Uhali gani mtazamaji wa TVE, karibu katika taarifa ya habari tukujuze yale yaliyojiri tuliyokuandalia kutoka chumba cha habari. Mimi ni Miriam Mlaponi, nitakusomea habari za kitaifa na kimataifa. Karibu hadi tamati.
Kifuatacho ndani ya TVE Habari.
Rais Dr. Mwinyi aiagiza Wizara ya Ardhi Zanzibar kuandaa mpango maalum wa kisheria wa matunzo ya nyumba zinazojengwa na serikali. NECTA yatangaza matokeo ya upimaji wa kitaifa wa darasa la 4 na kidato cha pili.
Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi ameagiza Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi kuandaa mpango maalum wa kisheria wa matunzo ya nyumba inazozijenga ili suala la matunzo kuwa la lazima na sio hiari. Rais Dr. Mwinyi ametoa agizo hilo katika ufunguzi wa nyumba 72 za makazi na biashara Mombasa kwa Mchina, wilaya Magharibi B, mkoa wa Mji Magharibi, zilizojengwa na Shirika la Nyumba la Zanzibar. Rais Dr. Mwinyi amefahamisha kuwa mpango huo ni lazima uzingatie mfumo ya maji, masuala ya usafi na uangalizi wa nyumba zenyewe ili ziendelee kuwa na haiba nzuri ilizo nazo. Aidha, Rais Dr. Mwinyi amewashauri wamiliki wa nyumba hizo kuanzisha kamati maalum za matunzo ya nyumba hizo kwa kila mmiliki kuwajibika na usafi na matunzo ya nyumba anayomiliki, huku akiwasisitiza wananchi ni lazima wakubali kupisha miradi ya ujenzi wa nyumba na kwamba serikali itawafidia nyumba bora za makazi badala ya fedha.
Wanachosema ni kwamba wapate fidia, na sisi kama serikali tumekubali tutawapa fidia, lakini ninakuja na rai mpya. Badala kuwapa fedha wakaenda kujenga vibanda vingine, kwa nini tusiwape nyumba bora kama hizi kama fidia? Leo tukitoa bilioni 20, bilioni 30, tukawapa shirika la nyumba wajenge nyumba nyingi, wale watu wote watapata nyumba nzuri kama fidia ya nyumba zao ambazo si nzuri kiasi hicho wanazokaa sasa hivi. Kwa hiyo hawatopata hasara, itakuwa ni faida tu.
Akizungumza katika hafla hiyo, waziri wa Wizara ya Ardhi, Maendeleo ya Makazi, Rahma Kasim Ali amesema shirika la nyumba linahitaji kuwezeshwa kwa kupatiwa mikopo ili kuendeleza miradi ya ujenzi wa nyumba za makazi na biashara. Naye katibu mkuu wa Wizara ya Ardhi na Maendeleo ya Makazi, Hadija Hamis Rajabu, ameeleza kwamba tayari nyumba zote 72 zimenunuliwa baada ya wizara kuweka utaratibu mzuri kwa wanunuzi kufanya malipo kwa awamu.
Mheshimiwa Rais, shirika la nyumba limeanza vizuri kama nilivyosema, lakini pia linahitaji kuwezeshwa zaidi. Kama tulivyosema, sisi tuko tayari kukopewa tujenge zaidi nyumba, kwa sababu tunajua mkopo hauna tatizo. Kwa hivyo sisi tukope tujenge nyumba. Kwa hivyo lazima Mheshimiwa, shirika tuliwezeshe. Lina miradi mingi, tuna miradi mingi sana ambayo tayari Mheshimiwa, tayari mkurugenzi ameshaianzisha, tayari amewaza.
Leo ukiwa unatufungulia mradi huu, kama walivyosema wasanii, ni kwamba nyumba zote tayari zimepata wanunuzi ambao waliwekewa utaratibu mzuri na shirika la nyumba wa kufanya malipo kwa awamu, na mara tu mnunuzi atakapokamilisha malipo yake anakabidhiwa nyumba yake. Hadi sasa jumla ya wanunuzi 29 wamekamilisha malipo, na leo hii utawakabidhi baadhi yao kwa kuwawakilisha wengine funguo za nyumba hizo.
Baraza la Mitihani la Tanzania NECTA limefuta matokeo yote kwa jumla ya wanafunzi 105 wa darasa la 4 na 46 wa kidato cha pili kwa kufanya udanganyifu na kuandika matusi kwenye mitihani wa upimaji wa kitaifa wa darasa la 4 na kidato cha pili uliofanyika Oktoba na Novemba mwaka 2024. Aidha, baraza hilo limefungia kituo cha Goodwill kilichopo mkoani Arusha kuwa kituo cha upimaji na mitihani ya taifa kutokana na mkuu wa shule na baadhi ya walimu kuthibitika kufanya udanganyifu kwa lengo la kusaidia wanafunzi. Taarifa zaidi na Recho Chacha.
Akizungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam leo, katibu mtendaji wa Baraza la Mitihani la Tanzania NECTA Dr. Saidi Mohamed amesema matokeo hayo yamefutwa kwa mujibu wa kifungu cha sheria namba 5 ya Baraza la Mitihani sura ya 107 kikisomwa pamoja na kifungu cha 30 cha kanuni za mitihani za mwaka 2016. Amesema katika wanafunzi wa darasa la 4 100 walifanya udanganyifu na 5 waliandika lugha ya matusi, huku kwa kidato cha pili waliofanya udanganyifu ni 41 na 5 waliandika matusi katika karatasi zao za majibu kwenye mtihani wa upimaji wa kitaifa wa kidato cha pili.
Kituo hicho ni shule ya sekondari ya Goodwill iliyoko mkoani Arusha. Kituo hiki kilijaribu kuwarubuni wasimamizi na askari polisi Mnamo tarehe 28 Oktoba mwaka 2024 ikashindikana, hivyo wakaamua kutumia mbinu mbadala ya kuandaa majibu kwa kuhusisha walimu wa shule hiyo wakati mtihani ukiwa unaendelea na kuwapanga wanafunzi kupata majibu kutoka chooni. Pamoja na kuwa kituo hiki kimefungiwa kuwa kituo cha mtihani, baraza litawasilisha pendekezo rasmi kwa kamishna wa elimu, Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia, ili kufutiwa usajili wake moja kwa moja, kwani si tu kituo hiki kinakosa sifa ya kuwa kituo cha mtihani, bali kinakosa sifa ya kuendelea kuwa shule. Kwa upande wa walimu waliowezesha watoro kufanyiwa mtihani katika mikoa ya Mwanza na Songwe, walimu hao wamefungiwa kushiriki kazi zote za baraza la mitihani kwa kipindi chote. Aidha, pamoja na hatua zilizoanza kuchukuliwa na kamati za mitihani za mikoa, baraza litawasilisha hoja kwa mamlaka zao za ajira ili kuchukuliwa hatua za kinidhamu za kiutumishi wa umma, ikiwemo kutenguliwa madaraka ya ukuu wa shule, kufutwa kazi serikalini na kufunguliwa mashtaka ya jinai ya makosa ya kuhujumu mitihani ya taifa.
Kuhusu waliofaulu darasa la 4, Dr. Mohamed amesema zaidi ya wanafunzi 1,300,000 kati ya wanafunzi 1,500,000 wenye matokeo sawa na asilimia 86.24 wamefaulu kuendelea na darasa la 5 mwaka 2025 kwa kupata daraja A, B, C na D. Na upande wa ufaulu kwa kidato cha pili, Dr. Saidi amesema jumla ya wanafunzi wa shule 60880,574 kati ya wanafunzi 796,825 wenye matokeo ambao ni sawa na asilimia 85.41 wamefaulu kuendelea na kidato cha tatu, ambapo wamepata madaraja la kwanza, la pili, la tatu na la nne.
Kwa mwaka 2024 ufaulu umepanda kwa masomo matano isipokuwa somo la English Language. Kwa masomo ya lugha, ufaulu wa somo la Kiswahili ni asilimia 84.52 na somo la English Language ni asilimia 68.86. Kwa masomo ya sayansi ya jamii, ufaulu wa somo la maarifa ya jamii ni asilimia 89.8 na somo la uraia na maadili ni asilimia 86.35. Kwa masomo ya sayansi, ufaulu wa somo la sayansi na teknolojia ni asilimia 87.87 na somo la hisabati ni asilimia 71.40, ikiashiria kuimarika kwa asilimia 17.4 kutoka 54 ya mwaka 2023. Kwa ufaulu kwa somo la hisabati limeimarika zaidi mwaka huu. Na hivyo niseme ufaulu kwa masomo yote sita uko juu ya wastani.
Asante sana Recho Chacha kwa taarifa hiyo. Meya wa halmashauri ya manispaa ya Tabora Ramadhani Kapera ameagiza kuchukuliwa hatua kwa wadaiwa sugu wa madeni ya mikopo ya vikundi vinavyokopeshwa na halmashauri, ambapo walisaini mkataba wa kuchukua mkopo na hawataki kulipa fedha kwa hiari, wakamatwe na wafikishwe mahakamani, kwani mikopo hiyo inayotolewa na serikali siyo zawadi. Taarifa zaidi na Recho Chacha.
Kapera ametoa agizo hilo wakati halmashauri ya manispaa ya Tabora ikikabidhi mikopo ya pikipiki, bajaji na magari mawili aina ya lori vyenye thamani ya zaidi ya shilingi bilioni 1.6 kwa vikundi 103 vilivyopo manispaa ya Tabora katika kipindi cha robo ya pili ya mwaka 2024-2025. Kwa upande wake, katibu tawala wilaya ya Tabora mjini Aisha Churu akizungumza katika hafla hiyo ya kukabidhi mikopo hiyo, amevitaka vikundi vya vijana, wanawake na wenye ulemavu vinavyokopeshwa na serikali kuhakikisha wanarudisha fedha hizo kwa wakati ili makundi mengine yaweze kunufaika na mikopo hiyo, na badala yake wasisubiri hadi sheria ichukue mkondo wake ndipo arejeshe.
Vile vikundi vyote ambavyo mpaka leo hii vinadaiwa na watu wanagoma kulipa, mimi niseme kupitia hadhara hii, Mheshimiwa mgeni rasmi, wale watu wote wakamatwe, wapelekwe mahakamani, kwa sababu hii sio zawadi, huu ni mkopo. Haiwezekani umekopeshwa muda wa mwaka mmoja, hapa katikati mikopo tena Mheshimiwa Rais alisitisha zaidi ya mwaka mmoja, na mpaka leo bado kuna watu wanafanyaje, wanadaiwa. Au watu lazima wachukuliwe hatua za kisheria ili hizo fedha zije.
Mikopo hii tunavyowapa, basi yale marejesho yarejeshwe kwa wakati ili muweze kuwanufaisha wananchi wengine wa manispaa ya Tabora waweze kupata mikopo hii. Kwa wale waliobahatika kupata mikopo hii na vifaa, hakikisheni mnavitunza vifaa hivi husika ili viweze kudumu na kuwa na manufaa yenu pamoja na taifa hili. Lakini pia naagiza ofisi ya mkurugenzi ihakikishe inaendelea kutenga fedha za 10% ya mapato yake ya ndani kwa ajili ya mikopo hii ya 10%, pia kufanya ufuatiliaji wa karibu wa marejesho ya vikundi hivi ambavyo tumevikopesha sasa hivi.
Na vile ambavyo vilishakopeshwa na manispaa hii.
Takriban nyumba 38 zilizopo kata ya Matogoro na Did Farm halmashauri ya manispaa ya Songea mkoani Ruvuma zimezuliwa paa kutokana na upepo mkali ulioambatana na mvua na kusababisha baadhi ya wananchi katika kata hizo kukosa mahali pa kuishi. Taarifa zaidi tuungane na Innocent Horomo kutoka mkoani Ruvuma.
Licha ya mvua kuendelea kunyesha, kamati ya maafa wilaya ya Songea ikiongozwa na mwenyekiti wa kamati hiyo ambaye pia ni mkuu wa wilaya ya Songea Wilman Kapenjama Ndile imeshuhudiwa ikifanya ziara katika mtaa wa Chemichemi uliopo kata ya Matogoro na mtaa wa Songea Boys uliopo kata ya Silifa kwa lengo la kufanya tathmini ya athari za maafa na kuwafariji wananchi waliokumbwa na uharibifu wa nyumba na mali. Ambapo akizungumza na wananchi wa mtaa wa Songea Boys, mkuu wa wilaya ya Songea Kapenjama Ndile amewataka wananchi wilayani Songea kuchukua tahadhari ya kufanya marekebisho kwenye nyumba wanazoishi ili kuepukana na madhara ya kuezuriwa paa yanayoweza kutokea kutokana na mvua zinazoendelea kunyesha mkoani hapa zinazoambatana na upepo mkali.
Ni vizuri tuwe na utamaduni wa kuzikagua nyumba zetu na kuziimarisha. Nyumba hii imejengwa miaka mingi sana, si ajabu miaka 20, 30 iliyopita. Kwa hiyo bila kuikarabati na kuimarisha unahatarisha, inakuwa ni kaburi, linaweza kuwa kaburi letu hilo likatudhuru pakubwa sana. Kwa hiyo tuwe na utamaduni huo kama hatua mojawapo ya kuchukua tahadhari, na mvua hizi hazina breki kwa kweli. Kwa poleni, na kuanzia wiki ijayo mtapata mawasiliano rasmi kupitia kwa viongozi wetu, diwani wetu na mtendaji wetu wa kata.
Na mimi mwakilishi wenu, mbunge wenu, nami nimekuja kuwapa pole. Mheshimiwa DC anakwenda kwenye kikao kuanzisha mchakato wa kuweza kupata michango mbalimbali ya fedha, vyakula na vitu mbalimbali ili waathirika wote waweze kunufaika na hiyo michango itakayopatikana. Kwa hiyo niwapeni pole sana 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 serikali yenu ya Chama cha Mapinduzi chini ya uongozi shupavu wa Daktari Samia Suluhu Hassan ipo na nyinyi katika kipindi hiki kigumu.
Kwa upande wa wananchi wahanga wa maafa ya mvua katika kata ya Silifa na kata ya Matogoro wameishukuru serikali ya wilaya kwa kuwatembelea na kuwapa faraja, huku wakiiomba serikali kuangalia namna bora ya kuwasaidia kwa kuwa kuna baadhi ya wananchi wamekosa sehemu za kuishi.
Tumeona mvua kubwa ya upepo, toka hapa imenyesha hiyo mvua ya mawe, toka hapo ndio nyumba jirani yangu ikawa imezuka, pa kulala hamna, na mwenye choo kimezuka.
Tunashukuru sana serikali kwamba inawajali wananchi, ipo pamoja na wananchi wake kwa kuja kutufariji juu ya maafa yaliyoweza kutukuta. Naiomba serikali iweze kutusaidia kwa sababu huu msimu unafikiri kwamba tuna mambo matatu. Jambo la kwanza kuna kilimo, jambo la pili kuna swala la shule, watoto inabidi waende shule. Alafu lingine manake kwamba kutokana na hali ya uchumi jinsi ulivyo umekuwa ngumu zaidi.
Asante sana Innocent kwa taarifa hiyo. Mtoto wa miaka 8, jina limehifadhiwa, mkazi wa mtaa Lwenge, kata ya Kalangalala, anadaiwa kuwa muhanga wa kitendo cha ukatili wa kijinsia kinachodaiwa kufanywa na kijana mmoja aliyefahamika kwa jina moja la Alan. Tukio hili lilitokea wakati mtoto huyo alipokwenda kutazama luninga katika chumba cha mtuhumiwa ambaye kwa sasa anashikiliwa na jeshi la polisi kwa uchunguzi zaidi. Taarifa na Joel Maduka kutoka Geita inafafanua zaidi.
TV Habari imetembelea makazi ya mtoto huyo na kuzungumza na baadhi ya majirani pamoja na viongozi wa mtaa. Kamanda wa mtaa wa Lwenge Simon Marijani amethibitisha kuwa baada ya kupata taarifa za tukio hilo aliwasiliana na polisi kata ambao walifika eneo hilo na kuamuru mtoto apelekwe hospitali kwa uchunguzi wa kimatibabu.
Nikatoka kule nyumbani kwangu nikafika mpaka kwa balozi. Kufika kweli kumkuta yule mtoto, kumwambia tembea, kweli anatembea mguu mmoja kule mmoja huku. Baada ya pale ikabidi hatua niliyochukua, hatua ya pili, nilimpigia Bwana Emmanuel Mbaga ambaye ni polisi kata, kumwangalia yule mtuhumiwa yule aliyefanya tukio Bwana Allen, na kweli tulimkuta Bwana Allen yuko ndani, tukamchukua na pia kumfikisha polisi.
Tukamwambia tukasemaje au tumkague. Sasa tukawa busy na kusema tufuate kwanza nini? Maji. Kuja tumkague baadaye. Imefika mida sasa kama saa 1 na sehemu ndo tukasema tumkague, na kweli tukawa tumemkagua tukakuta mtoto amefanywa hicho kitendo.
Yaani hicho kitendo alichofanya sio kizuri, yaani kama sheria tu yenyewe ichukue uamuzi, ichukue sheria mkononi. Kitendo alichofanya sio kitendo kizuri.
kwa jamii, afu kulingana na huyo ni mtoto ni mdogo, amemfanyia kitendo sio kizuri.
Kwa upande wake, babu wa mtoto huyo Jackson Babebe amesema familia ilianza kuhisi kuna jambo lisilo la kawaida baada ya mtoto huyo kuanza kutembea kwa shida. Walipomhoji alikiri kufanyiwa ukatili huo.
Saa ngapi? Nimeona saa 11, tembea kwake anachechemea. Nilimuuliza lakini hakunipa majibu sawa. Baadaye nilipombana kumuuliza akubali kwamba aliniingiza ndani kaenda kunichezea, basi kanivulisha nini sketi. Basi aliponichezea hapo, baadaye afanyaje, nilitokamo. Basi amenichezea kidole, baadaye nikamaliza zake nikatokamo. Nilipotokamo sasa nilikuwa nimeshaumia sehemu za siri, ndio nikaja sasa hapa, kumbe wakaniona kutembea kwangu ikawa ni tofauti na siku zingine.
Akakubabasha wapi? Huku wapi? Huko chini. Alafu ukavua na chupi.
Balozi wa shina katika mtaa huo Catherine Boniface ameelezea kuwa mtoto amesema alifanyiwa ukatili huo na kijana aliyefahamika kwa jina moja la Aran. Aidha, kaimu mganga mfawidhi wa hospitali ya halmashauri ya mji wa Geita Yohana Mlole amethibitisha kupokea mtoto huyo kwa uchunguzi zaidi wa kimatibabu.
Nikamuuliza na mimi akasema kwamba amefanyiwa ukatili na yule bwana. Basi baadaye mimi nikaenda kwa mjumbe wa serikali ya mtaa, nikaenda kumpa hiyo taarifa. Nilipoenda pale kwa yule mama mjumbe, tukaongea naye pale, naye akaja pale nyumbani akamuuliza yule mtoto, akasema hivyo hivyo kwamba amefanyiwa na yule wa chumba cha mwisho kule chooni.
Ikiwepo yuko na PF3 ambayo inaelekeza tumchunguze kama kabakwa. Na baada ya kumfanyia uchunguzi, yako mambo tuliyoyagundua kuhusu yule, ila kutokana na kumuhifadhi mgonjwa na usiri siwezi kuyazungumza moja kwa moja, ila ni kweli alifika na tulimfanyia uchunguzi.
Jeshi la polisi mkoa wa Geita bado linaendelea kufuatilia tukio hili. TV Habari ilimtafuta kamanda wa polisi wa mkoa huo Safia Jongo ili kupata maelekezo ya hatua zilizochukuliwa, ambapo alithibitisha kuwa bado wanafuatilia taarifa hizo. Mtazamaji wa TV Habari, hapa ndipo ambapo mtoto huyu amekuwa akiishi. Alikuwa akitoka chumba hiki na kuelekea katika chumba ambacho kiko katika mandhari hii hapa, ambapo unaiona kwamba alikuwa anakuja katika chumba hiki kwa ajili tu ya kuangalia television. Na tukio hilo linasadikika kwamba lilitokea katika majira ya utatanishi, na mpaka sasa hivi tunavyozungumza kwamba jeshi la polisi tayari linamshikilia mtuhumiwa kwa ajili ya hatua zingine za kisheria ambazo zinaendelea. Nikiripotia runinga ya TVE kutoka hapa manispaa ya Geita, mkoani Geita, mimi ni Joel Maduka.
Asante sana Joel Maduka kwa taarifa hiyo. Jaji Mkuu wa Tanzania Ibrahim Hamisi Juma ameongoza mazishi ya jaji wa Mahakama Kuu na mwanasheria mkuu wa serikali mstaafu Frederick Werema katika kijiji cha Kongoto wilayani Butiama mkoani Mara, ambapo huku amesema serikali itaenzi na kukumbuka mchango wake. Adam Kadutu anaripoti kutoka Mara.
Hakika sisi ni wa Mwenyezi Mungu na kwake tutarejea. Huu ni mwisho wa safari ya maisha ya jaji wa Mahakama Kuu na mwanasheria mkuu wa serikali mstaafu Jaji Frederick Werema aliyefariki dunia mwishoni mwa Desemba katika hospitali ya taifa Muhimbili. Mazishi ya Jaji Werema yamefanyika katika kijiji cha Kongoto, wilaya ya Butiama, mkoa wa Mara, yakihudhuriwa na viongozi mbalimbali wa serikali na wananchi. Miongoni mwa waliotoa heshima za mwisho ni Jaji Mkuu wa Tanzania Profesa Ibrahim Hamis Juma, ambaye amesema mchango wa Jaji Werema utaenziwa na kukumbukwa daima.
Ametatua migogoro, amepunguza migongano katika jamii kupitia hukumu zake. Msimamo wake ni thabiti, mkweli, mkarimu, mwenye heshima kwa wote. Pengine tutamfahamu zaidi kama tutaweza kusoma.
Miongoni mwa viongozi waliokuwepo ni pamoja na mwanasheria mkuu wa serikali Hamza Johari, naibu waziri wa katiba na sheria Jumanne Sagini, kaimu mkuu wa mkoa wa Mara Saidi Mtanda na mkuu wa mkoa wa Njombe Anthony Mtaka.
nao wakatoa salamu zao.
Werema alihusika katika mazungumzo na uandaaji wa mikataba ya kibiashara ya kimataifa, sheria ya gharama za uchaguzi kama nilivyosema ya mwaka 2010, lakini ile sheria ya mtoto, sheria ya watu wenye ulemavu, sheria ya kuzuia utakatishaji fedha pamoja na kuweka mazingira bora ya uwezeshaji uchumi na biashara.
Lakini upande pia ofisi ya mwanasheria mkuu wa serikali tunatoa pole nyingi wizara kwa haya yaliyowakuta.
Salamu za Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa wananchi wa mkoa wa Mara. Anawapeni pole sana. Yuko pamoja nanyi na anaendelea kuwaomba mshirikiane naye.
Werema alikuwa anasema huwezi kuwa kiongozi unayeteta watu. Kiongozi lazima uwe na rangi halisi.
Asante sana Adam Kadutu kwa taarifa hiyo. Mtazamaji wa TVE, hii ni taarifa ya habari na mimi ni Miriam Mlaponi. Tupate mapumziko mafupi kisha tutaendelea na taarifa ya habari.